Yeah? Jamani, Mheshimiwa diwani ana dakika 10 za kuzungumza ili tuweze kuahirisha mkutano wetu kabla ndani ya wakati.
CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa sana rafiki yetu mgeni rasmi, ndugu yangu Elias Steven Lukumai, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM kata ya Ilkiding'a, ndugu zangu, kaka zangu, marafiki zangu watiania, lakini pia marafiki zetu kina Samuel, kina Gerard. Mheshimiwa sana rafiki yangu wa karibu, nilikuwa bosi wake, manake tulipokuwa tunaanzisha cultural tourism, mimi ndio nilikuwa bosi wake Tanzania nzima. Ndugu yangu Henry Sikoi, diwani wa Orien, yeye alikuwa mtoa mbu, kwa sisi ndio waanzilishi kabisa wa cultural tourism. Na mheshimiwa, umesahau kidogo, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Masoko ya Sanaa Tanzania Arusha. Wamenipa tujuzi kuwa mwenyekiti wa masuala ya utamaduni mkoa wa Arusha. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa heshima kubwa ambayo ametupa kuweza kutupa uhai na nguvu ya kuweza kukutana kwa siku ya leo. Lakini pia niwashukuru sana ndugu zangu wananchi wa kata ya Ilkiding'a. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sijui kama na maneno mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ilkiding'a. Wamenipa heshima ya ajabu kweli. Sikutegemea kama ningekuwa hapa leo, lakini kwa upendo walionao mimi kwangu na imani wakaniheshimisha leo, nimeweza kusimama hapa na kuwa diwani mtarajiwa. Ninaamini kwa imani hiyo hiyo wataniunga mkono niweze kuhitimisha hili zoezi. Ndugu zangu wana Ilkiding'a, kuna rafiki yangu mmoja amezungumza hapa, ameniibia moja ya vipaumbele vyangu, mwanasheria alivyozungumzia swala la soko. Kaka yangu mimi ni mwenyekiti wa masuala ya masoko Tanzania kupitia sanaa. Niliwaahidi watu wa Ilkiding'a, mimi ni Laigwanani, huwa sipendi kusema uongo. Na hapa kwa Mungu sisemi uongo. Huwa kama siwezi nakwambia siwezi. Niliwaambia kwamba tutatengeneza ile barabara kutoka pale Ilkiding'a kupitia Josho kuja pale kwa nani, kwa Oreteti. Tunatengeneza ile barabara. Kwanza wakina mama wanatoka usiku saa 9 wanaenda mjini kule, wakati mwingine wanafukuzwa, wanapoteza mboga kule, alafu wanarudi hawana kitu. Na mimi nikafanya hivyo Mheshimiwa Elias, nikataka kwenda kujifunza, napenda huwa kujifunza. Nikaamua kuweka gari yangu barabarani kuwapeleka wakina mama wa mboga. Sio kwamba nilikuwa nawapeleka kwa sababu nataka kuwasafirisha, nilikuwa nataka kwenda kujifunza ni nini mnachokwenda kufanya kule. Ukweli nimeona, nimesikitishwa, hata nikaja kupaki gari yangu sikuweza kufanya hiyo kazi tena. Sasa ninawaahidi kwamba eneo la Josho ni eneo la serikali. Tutalijenga soko kwa ajili ya wakina mama waweke pale mboga. Na tayari tumeshawapata. Baada ya kumueleza mtu vipaumbele, akatokea mdau mmoja akaniambia, we leta ramani, leta michoro tu ya pale. Nikamwambia bado mpaka tuhakikishe tumetengeneza ile barabara ili kwamba bajaji zilizoko pale Kiding'a, pale sio mahala salama kwa sababu ni eneo la shule. Tutahamisha zile bajaji, tutazipeleka Oljosho kana kwamba wakina mama wakileta mboga wanauza. Lakini pia kitu kingine, mimi ni mbunifu sana. Sasa hivi biashara inafanyika kwenye mitandao na tuna vijana wazuri sana wa IT hapa, na sisi tutauza mazao yetu kwa kutangaza kwenye mitandao. Kwa hiyo kuweka pale ni lazima tutangaze, biashara ni matangazo. Ili jengo hapa ni la Kisioyo.
Wakulima tunateseka, anatoka mtu kutoka Nairobi anaingia shambani huku anakupangia bei. Kumbe kuna uwezekano wa kushirikiana na diwani wa kata Oltroto Mheshimiwa Baraka, kushirikiana na diwani wa Sambasha na diwani wa kata nyingine jirani. Tunaunganika, tunaunganisha wakulima, tunajenga ushirika wetu. Tunakubaliana ukanda huu waoteshe mboga, ukanda huu waoteshe viazi, alafu tunapanga bei wenyewe. Miaka ya 89, 88 mpaka 95 mpaka 95 soko la Kariakoo lilikuwa linalishwa na mboga kutoka Kidinga na viazi na vitunguu. Hawa ndugu zangu wa Dar es Salaam watanihakikishia. Kwa nini leo haiwezekani? Kumbe ni sisi wenyewe kukaa pamoja. Na hata wale wenzangu ambao wanaenda kuchukua viazi kutoka West watatuhakikishia, watakuwa pamoja na mimi kwamba hawaruhusiwi kwenda kukanyaga shambani kule. Kuna mahali ambapo wanakutana na wale wafanyabiashara. Kwa nini sisi tusikutane wale madiwani tukaomba ila nini pale ushirika pale Oltroto, ile jengo pale sasa hivi haifanyi kazi, tukaomba ikawa ni sehemu ambapo tunaweza tukapeleka mazao. Kwa wanafukuza shuleni, watoto mara wanasumbuliwa. Mimi nitajenga, nitatengeneza nani? I mean nitasemaje? Nitatengeneza mdahalo au nini, tutaunganisha wazazi na wataalam walioko hapa. Tunakuwa tunakaa pamoja, tunazungumza, tunaamua kwamba mashule yetu tunafanyaje ili badala ya kuwafukuza watoto tunakubaliana na wazazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kuongea mengi zaidi. Naombeni kura zenu. Jamani, naombeni kura zenu. Naombeni kura za Mama Samia. Naombeni kura za Daktari Lembulung. Tusimdanganye Mungu. Tusali sana na kura zenu hazitoshi. Natakiwa ninyi kila mtu aende kuwatafuta watu wengi ambao hawajaweza kufika. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala kwa raha zetu.
Nawapenda sana.
Ni oya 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 oya. Kweli kweli. Oya oya oya. Kweli. Jamani, jamani, mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana, lakini kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani. Nafikiri ameongea vizuri, si ndio jamani? Tutampa kura, si ndio? Imebakia dakika moja niseme kwamba mkutano wetu umefungwa rasmi na tumefunga ndani ya muda, si ndio? Mungu awabariki sana. Naombeni tarehe 29 Oktoba tukapige kura na tujitokeze kwa wingi. Mheshimiwa Rais ameshasema kura tutapiga kwa amani, hakuna atakayetufanyia vurugu, si ndio jamani? Kwa hiyo twendeni tukapige kura, tuchague watu watatu: Mheshimiwa Rais, mbunge na diwani wanaotokana na nini? Na Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
CCM oye! Kidu kukaribisha ndani ya kata yetu ya Ilkiding'a. CCM oye! Nina matangazo mawili. Tarehe 23 tutakuwa